Napenda niwakaribishe ndugu watazamaji wa SQF TV. Leo tunaendelea na vipindi vyetu vya afya ya kinywa, na katika kipindi kilichopita tuliona umuhimu wa kutunza afya ya kinywa na meno na matatizo yanayoweza kutokea. Sasa leo tuingie kwa undani kwenye matatizo yanayoweza kutokea kama hatujatunza afya ya kinywa na meno. Matatizo makubwa yako ya aina mbili. Kwanza ni kutoboka meno na pili ni fizi kupata magonjwa. Matatizo mengine ni madogo madogo ambayo yanaweza kutokea mdomoni kama kupata majipu, lakini pia kupata vidonda. Haya matatizo makubwa ambayo ni kutoboka kwa meno na fizi ni matatizo ambayo yanaongoza kwa hapa nchini kwetu na inasababisha maumivu makali, jino linauma sana, na hii inaweza ikasababisha sasa mgonjwa kwenda hospitalini na aidha jino likang'olewa au likazibwa. Sasa kama jino limetoboka ambapo mgonjwa hajagundua mapema, inasababisha lile jino kutoboka kwa kiasi kikubwa, kiasi kwamba akifika hospitali matibabu ya kuliziba yanakuwa ni magumu. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wananchi kwenda mapema hospitalini mara anapogundua kwamba kuna shida ya jino, ili kwamba kama limetoboka kwa kiasi kidogo basi liweze kuzibwa na aweze kurudishiwa tabasamu lake. Lakini magonjwa ya fizi kwa kiasi kikubwa huwa hayaleti maumivu mpaka pale jino litakapokuwa limelegea, sasa linaleta mgandamizo. Kwa hiyo ni muhimu kama nilivyosema kwenye kipindi kilichopita kufanya check up au kufanya uchunguzi wa meno kila baada ya miezi 6 kwa ajili ya kuona jinsi gani afya yako inaendelea. Na matibabu yanayotolewa hospitalini yapo aina mbalimbali. Kwa mfano kwenye kutoboka kwa jino kuna matibabu ya kuziba kawaida, lakini pia kuna matibabu ya mzizi tunaita root canal treatment, na kama jino ambalo limetoboka zaidi basi linaweza likang'olewa. Na kwenye upande wa fizi matibabu huwa ni kusafisha ili kuweza kuondoa vile visababishi vinavyoleta fizi ziweze kuathirika. Sasa hasara za kutokwenda hospitali mapema zinaweza zikasababisha kitu tunaita majipu, kwamba lile jino limetoboka, wale wadudu wakaingia ndani ya mwili wako wakakuletea jipu, tunaita dental abscess. Hii inakuwa ni hatari sana, kwa sababu haya majipu yanaweza yakasababisha vifo, kwa sababu mgonjwa atapata uambukizo mkubwa sana, ambapo atahitaji kulazwa na kufanyiwa upasuaji wa yale majipu kwa ajili ya kutoa ule usaha. Kwa hiyo ningependa kutoa wito kwa jamii yetu tujitahidi sana tunapokuwa na shida za kinywa na meno kwenda hospitalini mapema kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi na matibabu. Asanteni.
Maisha yamezungukwa na changamoto nyingi na hayakamiliki bila kuwa na uhakika wa kupata huduma ya afya upatapo changamoto ya ghafla. SQF Emergency Medical Service wapo kusimamia hilo. Ni katika maeneo ya kazi, shuleni, vyuoni, nyumbani na hata katika michezo. Tutakuhudumia na wataalamu kwa haraka katika ambulance yenye madaktari wabobezi kuhakikisha tunakuwaisha kupata msaada kamili katika hospitali ya karibu. Kwa taarifa na maulizo, tupigie kwa nambari 0762 773 367.